Neno alilowapa Yesu wanafunzi wake kipindi kile alipokuwa duniani, ambalo linatukamata leo sawasawa kabisa na ni letu kabisa, linapatikana katika kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 16 na 17, ambalo linasema, lakini heri macho yenu kwa sababu yanaona, na heri masikio yenu kwa sababu yanasikia. Amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuona yale mnayoyaona, lakini hawakuyaona, na walitamani kusikia yale mnayoyasikia, lakini hawakuyasikia. Masikio yetu ambayo ni masikio yangu mimi na masikio yako yamebarikiwa kwa sababu haya mambo tunayoyaona sasa, haya mambo tunayoyasikia sasa, manabii wengi na watu wangwana, watu wazuri wa imani wametamani sana kwamba wayaone, lakini wamelala bila ya kuyaona. Lakini mimi na wewe tumeyafikia na tuko katikati kabisa, na furaha yangu ni kwamba haya maneno ni yetu, hili neno ni langu na wewe pia. Kuna maneno makuu na maneno makubwa, mambo, vituko na matukio ambayo ni ya ajabu sana, na nadhani hata haujui, lakini leo nakuonyesha, ni kuonyesha na kiunabii yanamaanisha nini, na utafurahi ya kwamba hakika Yesu yuko karibu kurudi. Kuna mambo makubwa makubwa duniani yanayoendelea na watu wengi hawajui na hawaoni maana yake, maana wanategemea waandishi wa habari na wanaopresenti kwa maredio na matelevisheni wawaambie maana yake, lakini wao hawawaambii, wanawasomea tu taarifa, lakini jicho la kinabii linaona mengine, na ndilo nakuletea leo hii. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, nakushukuru kwa sababu umeyafunua haya mambo sawa sawa kwa wakati huu. Umenifunulia na nina furaha kumletea mtazamaji na msikilizaji wangu, na kuomba utufunulie na kutuangazia zaidi katika jina la Yesu. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo aliona mbingu ikifunguliwa, na anasema ya kwamba aliona jambo kubwa sana mbinguni. Aliona jambo ambalo sasa hivi vile ninavyoongea nawe ndipo linaendelea. Kipindi kile yeye aliona kwa njozi, lakini sasa hivi linaendelea mbinguni. Na ni jambo gani? Ufunuo 15 na mstari wa kwanza. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Yohana anasema ya kwamba aliona malaika wakijipanga, malaika saba wakijipanga, na kila mmoja na kitasa chake ama bakuli lake kwenye mkono wake. Na kwenye hivi vitasa ama kwenye hizi bakuli imejaa ama zimejaa ghadhabu ya Mungu ambayo haijachanganywa na huruma yoyote, ambayo ni mapigo saba yatakayoenda kuanguka kipindi hiki cha mwisho. Yohana anasema haya mapigo saba ambayo malaika wanaendelea kujipanga sasa hivi kuyamwaga, yanamwagwa kipindi cha mwisho, na ndicho hiki. Yanamwagiwa nani? Ama haya mapigo saba yanaenda kumwangukia nani? Katika kitabu cha Ufunuo 16 na mstari wa pili anasema wanaomwagiwa ama mapigo yanamwagwa juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Wanaoangukiwa na mapigo saba ni wale ambao watamsujudu mnyama na sanamu yake. Hakika we kama Mwadventista wa Sabato unajua ya kwamba mnyama na sanamu yake ni kipindi ambapo Marekani ikishirikiana na Waprotestanti na upapa watalazimisha watu waweze kupumzika siku ya Jumapili kwa lazima, kama sivyo waweze kuuawa ama wasinunue wala kuuza. Watakao kubali kuidunisha, kuidhalalisha, kuifunja Sabato ya Mungu ambayo ni amri ya nne katika amri 10 za Mungu, watayapokea haya mapigo. Na ndio maana unaona katika Ufunuo 14 na mstari wa 9 na 10, onyo linatolewa pale ya kwamba yeyote Atakayethubutu kumsujudia yule mnyama na sanamu yake na kupokea alama yake kwenye mkono wake wa kulia ama kwenye kipaji cha uso wake, huyo ataangukiwa na ghadhabu ya Mungu katika mapigo saba ambayo hayachanganywa na chochote, akimaanisha ya kwamba ni mapigo ambayo yanaenda kuanguka bila huruma yoyote, hasira kali ya Mungu juu ya dhambi. Na anasema ya kwamba watachomwa na moto wa milele. Lakini sasa hivi kile ambacho tunazungumzia ni kile ambacho kimefika, ambacho ni mapigo saba. Na utaona na utashangaa mambo ambayo naenda kukuonyesha ni mambo ambayo yameandikwa bayana, lakini haukuwa unayajua. Utaenda kuyaona sasa hivi kwa uwezo wa Mungu na kwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Kulingana na mjumbe wa Mungu katika roho ya nabii, anasema ya kwamba haya mapigo saba ambayo dunia inaenda kuyapokea kwa sababu ya kukataa ibada ya Mungu kwenye siku ya Sabato na kukumbatia ibada ya Jumapili ya lazima, anasema ya kwamba yale mapigo saba hayataangukia dunia nzima yote kwa wakati mmoja, ila yatakuwa mapigo haya yanaanguka sehemu fulani, mengine sehemu fulani, kwa sababu yakianguka kwenye sehemu moja wanadamu watakufa wote, hakuna atakayebaki. Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Great Controversy page 628 paragraph 2, ambayo ni chapter 39 17th to last paragraph, paragraph 17 ndipo ufike mwisho. Anasema these plagues are not universal or the inhabitants of the earth would be wholly cut off. Wrath is poured out unmixed with mercy. Haya mapigo hayaiangukii dunia nzima, la sivyo yatawaangamiza kabisa wakaaji wote wa dunia. Inamwawa ghadhabu isiyochanganywa na huruma. Mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba wakati ambapo dunia itakuwa inaazimia ama itakuwa imepanga ama itakuwa imefikia kipindi ambapo watu wanaenda kulazimishwa waache sabato ya Mungu ya siku ya saba na waabudu ama wapumzike siku ya kwanza ambayo ni sabato ya uongo. Anasema ya kwamba kipindi hicho kikifika ama kikielekea kufika, jambo fulani litafanyika, ndipo utajua ya kwamba huo wakati umefika. Ni jambo gani? Anasema ni kwamba mapigo saba yataanza kumwawa. Yale mapigo ya ufunuo yatamwawa duniani sehemu mbalimbali, ndipo Mungu awaonye wanadamu wachukue tahadhari, wachukue onyo ya kwamba wasifunje amri za Mungu, wasifunje agano la Mungu na wasikanyagie chini sabato ya Mungu. Kwa hivyo mjumbe wa Mungu akaonyeshwa ya kwamba kipindi kikifika vile ambavyo kimefika, ambapo dunia sasa ndipo inataka kabisa na imeweka mikakati na inaenda kutangaza ya kwamba watu wote waweze kufunja sabato na kupumzika Jumapili. Hicho kipindi kikifika, ishara kuu ambayo itakuonyesha kwamba hicho kipindi kimefika ni kwamba utaona yale mapigo saba ya ufunuo yakimwagwa duniani. Mtumishi wa Mungu ametuambia ya kwamba yale mapigo saba hayataanguka sehemu moja yote duniani kwa wakati mmoja, ama sehemu zote duniani. Ni haya mapigo huko, hili pigo lingine kule, na hili pigo lingine kule. Vivyo hivyo, kipindi hiki cha onyo kwa dunia ndipo ichi hatari na mapigo na ghadhabu ya Mungu. Mungu anaenda kumwaga mapigo yale saba, hili hapa, hili kule, hili kule, mpaka yote saba. Ndipo wanadamu wajue ya kwamba huo wakati umefika ambapo dunia inataka kufunja amri za Mungu na kubadilisha sabato ya Bwana. Hii ni ishara kubwa sana. Na nataka tusome na wewe, maana nimekuelezea kwa Kiswahili na nimekuelezea ya kwamba Mungu atawanyunyizia, atawarashia rashia, atawaonjesha onjesha yale mapigo saba. Kipindi ambapo Dunia inaenda kubadilisha sabato ya Mungu, na hiyo ndio ishara kubwa sana ambayo anaenda kukuonyesha leo. Katika kitabu cha Testimonies volume 9 page 11 paragraph 1 anasema, plagues and judgments are already falling upon the despisers of the grace of God. The calamities by land and sea, the unsettled state of society, the alarms of war are portentous. They forecast approaching events of the greatest magnitude. Mapigo na hukumu tayari vimeanza kuwaangukia wale wanaodharau neema ya Mungu. Majanga kwenye nchi na bahari, hali ya taharuki katika jamii, tetezi za vita na ishara kubwa vinaashiria ukaribu wa matukio yenye uzito mkubwa. Nabii amesema ya kwamba tukiona mapigo na hukumu za Mungu zimeanza kuanguka duniani kwa watu wanaodharau neema ya Mungu, tukiona majanga kwenye nchi kavu na kwenye bahari, na pia tuone hali ya taharuki katika jamii, na pia tuone tetesi za vita hapa na pale, anasema ya kwamba hizi zinaashiria kwamba matukio yenye uzito mkubwa yamekaribia. Na wewe kama mwanafunzi wa unabii unajua ya kwamba ni matukio yapi makubwa kipindi hiki cha mwisho tunangojea. Tunangojea dunia imugeuke Mungu, ibadilishe sabato na kuanza kuwatesa watu wa Mungu watakaokataa kuabudu siku ya kwanza ya juma. Tunangojea Roho Mtakatifu kumwawa. Tunangojea kilio kikuu kupeanwa duniani, watu waonywe kwamba wasimwabudu mnyama na sanamu yake. Tunangojea rehema kufungwa kwa dunia nzima. Tunangojea mapigo saba kuanguka, na tunangojea vita kwenye dunia wakati wa taabu ukifika, ile ambayo neno la unabii linasema. Na mwisho tunangojea Yesu kurudi na mambo mengine mengi hapo katikati. Kwa hivyo anasema ya kwamba tukiona mapigo na hukumu zikianguka hapa na pale kwa namna ya majanga ambayo yatafanya watu waogope sana, hiyo ni kuonyesha ya kwamba hayo mambo makubwa ya kinabii wakati wake umefika. Tunasoma pia katika kitabu cha Manuscript Releases Volume 5 page 15 paragraph 1. Hapa anasema ya kwamba wakati ukifika ambapo dunia itaharibu amri za Mungu, wafunje agano, waharibu sabato na kukubali Jumapili, hapo Mungu ataanza kuwamwagia mapigo kama onyo, sio yale mapigo saba sasa kwa uzito ule wa hasira, bali kwa namna ya kuwaonjesha, ndipo awaambie huo mradi mnao, achana nao, ni kama onyo. Wasiposikia waendelee, Mungu atawaonya dunia kwa namna ya wajumbe wake, na mwishowe afunge rehema akishaona ya kwamba dunia imekaidi kabisa na haitaki kutubu. Anasema, is it true that the end of all things is at hand? The Lord will not interfere to protect the property of those who transgress his law, break his covenant, and trample upon his Sabbath, accepting in its place a spurious day of rest. The plagues of God are already falling upon the earth, sweeping away the most costly structures as if by a breath of fire from heaven. Will not these judgments bring professing Christians to their senses? God permits them to come that the world may take heed, that sinners may be afraid and tremble before him. Je, ni kweli kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia? Bwana hataingilia kati ili kulinda mali ya wale wanaoasi sheria, wanaovunja agano lake Na kuikanyagia chini sabato yake na kukubali siku ya uongo ya kupumzika. Mapigo ya Mungu tayari yanaiangukia dunia, yakifagilia mbali majengo ya gharama kubwa, kana kwamba ni kwa pumzi ya moto kutoka mbinguni. Je, si hukumu hizi ziwarejeshe akili timamu wale wanaokiri kuwa ni Wakristo? Mungu anayaruhusu haya yaje, ndipo dunia ijihadhari, ndipo wenye dhambi waogope na kutetemeka. Mjumbe wa Mungu ametuambia ya kwamba haya mapigo saba yanaanguka kwa nini? Kwa sababu wanadamu wanavunja sabato na wanakubali amri ya kupumzika siku ambayo Mungu hajaitakasa, ambayo ni siku ya uongo ya kupumzika. Alafu wacha nisome ndipo nikamilishe haya maelezo. Anasema ya kwamba Mungu anawarashia rashia, anawaonjesha onjesha mapigo kwa sababu wanataka kuvunja na kubadilisha sabato. Na amesema ya kwamba anawafanyia hivyo wanadamu ndipo washtuke, waachane na hiyo dhambi, waweze kurejeshewa akili timamu, waweze kumcha Mungu, wamuogope Mungu, wamuheshimu, watetemeke mbele zake, waweze kutubu. Haya yanafanywa kipindi hiki cha rehema, lakini wakati ambapo dunia inataka kubadilisha amri ya sabato ambayo inavunja agano la milele. Manuscript Releases, Volume 5, page 16, paragraph 1. The disasters of the past year in America have caused hearts to tremble, and similar disasters have fallen upon other countries. Already, the sprinklings from the vials of God's wrath have been let fall upon land and sea, affecting the elements of the air. The causes of these unusual conditions are being searched for, but in vain. Mikasa ya mwaka uliopita nchini Marekani imesababisha mioyo ya watu kutetemeka, na mikasa sawa na hiyo imeyaangukia mataifa mengine. Tayari rasharasha kutoka kwa vitasa vya ghadhabu ya Mungu zimeiangukia nchi na bahari na kuiathiri hali ya hewa. Chanzo cha hali hizi zisizo za kawaida kinatafutwa lakini hakipatikani. Anasema ya kwamba kwa sababu ya azima ama kwa sababu ya tendo la kuvunja amri ya Mungu, kuvunja agano la milele na kuidhalalisha ama kuidunisha na kuiharibu na kuitupilia chini sabato ya Mungu, wanadamu wanaenda kumwagiwa mapigo kwa namna ya onyo, ndipo waache huo mradi wao. Anasema ni sprinklings, ni kama kurashiwa rashiwa, ni kama kuonjeshwa onjeshwa kidogo kidogo, ndipo wajue ya kwamba hii barabara tunayoifuata, hili tendo sio zuri, litatupeleka katika kifo cha milele. Waweze kuogopa, waweze kugeuka, wamgeukie Mungu na waache dhambi zao ama hayo matendo yao. Anasema hivi, wakati hayo mapigo yatakuwa yanaanguka, ishara kubwa, wakati haya mapigo yatakuwa yanaanguka hapa na pale, sayansi itajaribu kuchunguza ni nini kinaendelea, na anasema ya kwamba watashindwa. Mbona haya mambo yanafanyika? Mbona hiki na kile kinafanyika? Sayansi inajaribu kuchunguza, lakini itashindwa kupeana maelezo eti ni kwa nini haya mambo ambayo ni mapigo yale saba ya awali, mwanzo wake kionjo, yatakapokuwa yanamwawa, watajaribu kupekua pekua waone chanzo chake, lakini anasema sayansi itashindwa kubainisha ni nini ama ni nini kimesababisha haya mapigo. Na akiongezea zaidi anasema ya kwamba katika kitabu cha Testimonies volume 6 page 408 paragraph 1 anasema science seeks to explain all this. The signs thickening all around us, telling us of the near approach of the Son of God, are attributed to any other than the true cause. Anasema sayansi inatafuta kufafanua haya yote, zile ishara zote zituzungukazo zinazoashiria ukaribu wa marejeo ya mwana wa Mungu zinawekewa chanzo tofauti na chanzo cha kweli.
Unasikia kila kitu kikifanyika ni climate change. Mpaka wasabato wote wakisikia kwamba mambo fulani yametendeka eti ni ya climate change, wanaashumu tu kwamba ni climate change, ni climate change, ni climate change, eti ni mabadiliko ama kuharibika kwa hali ya anga hapa juu. Kwa hivyo we mwana wa Mungu usitanganyike na maelezo ya sayansi unapoona haya mapigo saba yakianza kumwagwa. Vile ambavyo nakuonyesha utashangaa ya kwamba mwaka huu mapigo saba yote yameangukia dunia yetu hii, kwa sababu unaona ukaribu wa alama ya mnyama ndio huu. Sasa Mungu anawamwagia, na sana sana mwaka huu 2024 mapigo saba yameanguka duniani vile ambavyo yameorodheshwa kabisa katika kitabu cha Ufunuo 16, na wanadamu hawaoni, wanaona climate change, climate change. Kwa ufupi ndipo nikuingize kwenye ushahidi na utashangaa ni kwamba mjumbe wa Mungu alionyeshwa ya kwamba wakati ambapo dunia imeanza kupitisha sheria ya Jumapili, Mungu atamwaga mapigo yale saba hapa na pale kama onyo kwa dunia. Na anasema ya kwamba haya mapigo ya sasa, hizi hukumu za sasa hivi zimechanganywa na huruma za Mungu ama na rehema ya Mungu. Lakini yale mapigo saba yatakuwa na uzito na ukali wa ghadhabu na hasira ya Mungu kwa dhambi. Sasa nataka nikuingize kwenye ushahidi nikuonyesha ya kwamba mapigo saba haya ambayo yanasemwa yamefika, yamemwagwa duniani yote saba 2024. Ingawa mengine yalianza 2023, lakini sasa hivi 2024 ndipo yamemwagwa yote. Na utashangaa kwamba kumbe Mungu ametuonya ya kwamba vita kuu inaanza na tumelala na hatukuwa tunajua. Kwa mfano, nataka tuanze sasa kuchambua mapigo moja moja ndipo uone vile ambavyo yamemwagwa na hakika neno limetimia. Uhakika ni kwamba Yesu anarudi hivi karibuni. Na uhakika zaidi ni kwamba vita ya mnyama ndiyo hii inataka kuanza, maana hiyo ishara kubwa imetimia ya kwamba mapigo saba yakimwagwa ni wakati ambapo dunia imeazimia ama imefikia wakati ambapo inabadilisha na kudararisha Sabato. Pigo la kwanza linalotajwa katika kitabu cha Ufunuo 16 ni katika kitabu cha Ufunuo 16 na mstari wa pili. Malaika wa kwanza akaenda akalimwaga hilo bakuli lake juu ya nchi. Majipu mabaya yenye maumivu makali yakawapata wale watu wote waliokuwa na chapa ya yule mnyama na walioabudu sanamu yake. Majipu makali makali yenye maumivu makali yataathiri mwili wa mwanadamu, ngozi ya mwanadamu, mwili wote, na watalia kwa uchungu na kutafuna ndimi zao. Je, kwa sababu ni mapigo ya awali ama ni kionjo ama ni rasha rasha, ni nini Mungu ameleta mwaka wa 2024 ambacho kinawakumbusha ya kwamba kumbuka, kwenye mapigo saba hii ni kionjo, haya yatakuwa mazito? Ni ugonjwa wa monkeypox.
These infectious pus-filled lesions are due to the Mpox virus. And according to Africa's top public health body, the speed at which a new, more transmissible strain is spreading is causing grave concerns, causing it to trigger its first ever public health emergency of continental security.
Mpox has been reported in the Democratic Republic of the Congo for more than a decade. And the number of cases reported each year has increased steadily over that period.
Na anaeleza vizuri sana, ukiona ona kwa hayo maelezo ya kwamba huu ugonjwa katika ukali wake huwaletea watu majibu mabaya yenye maumivu makali kwenye uso, kifua, mikono na kwenye viungo nyeti mwilini. Lakini sasa kile ambacho tunaambiwa ni kwamba hii inatoka kwa tumbili, labda hii wametuletea, labda wamemanufacture huko kwa lab, wameletea dunia maelezo ya kisayansi. Lakini wewe msomi wa unabii umejua ya kwamba kumbe ni pigo la kwanza ndilo Mungu ameonyesha dunia ya kwamba huu mchezo mnaoweka kando, mshike amri za Mungu, mtunze agano lake na mshike sabato ya kweli. Pigo la pili ambalo tunalipata katika kitabu cha Ufunuo ni maji ya bahari na maji ya mito na chemichemi zote kubadilishwa kuwa damu kama ya mtu aliyekufa, damu ya marehemu. Anasema katika pigo la pili na la tatu naunganisha kwa sababu ni maji kubadilishwa kuwa damu. Anasema katika kitabu cha Ufunuo 16 na mstari wa 3 na 4, malaika wa pili akamwaga bakuli lake baharini, nayo ikabadilika kuwa damu kama ya mtu aliyekufa, na kila kiumbe hai kilichokuwa ndani ya bahari kikafa. Malaika wa tatu akamwaga bakuli lake katika mito, na chemichemi za maji nazo zikawa damu. Kama kionjo kwa mataifa ambayo yatawaua na yanawaua Wakristo, ni nini Mungu ameleta katika huu mwaka wa 2024? Nataka nikuonyesha ushahidi ya kwamba maji yamebadilishwa kuwa damu katika mataifa mbalimbali. Na sana sana nataka nikuonyeshe huo ushahidi, nataka nikuonyeshe hizo video, na kwenye hizi video utaona ya kwamba yale mataifa katika dunia ya sasa ambayo hata sasa yanawatesa sana Wakristo na hata yanawaua, mataifa kama ya China, kama ya Russia na nchi za Uarabuni na wengine, ndio wameona hii ishara ya maji kubadilishwa kuwa damu, kwa sababu hayo ndio maeneo sana sana yatakayoathirika na mateso kwa Wakristo kwa sababu ya kukataa ibada ya mnyama. Nataka uone kwenye hii kilipu ni kwamba katika nchi ya Uchina mwaka huu 2024 mwezi wa 5, maji katika mto wa Sichuan yalibadilika yakawa damu.
The river water in Songpan County, Aba Prefecture, Sichuan, has suddenly turned red. A netizen shared this strange phenomenon in a video that spread on the internet on May 30th. The blood-red color of the rushing river has captured the attention of Chinese netizens and instilled fear in many people. On May 31st, the Songpan Ecological Environment Bureau, along with the Songpan County Water Affairs Bureau, stated that they had tested river water samples and found no unusual results. They confirmed that the levels of heavy metals in the water samples did not exceed the standards and that the river water doesn't have a negative impact on people's health. The agency also stated that they will invite experts to conduct further investigation and determine the source of this unusual phenomenon. Many internet users expressed disbelief in the government's water sample testing results. Some people said officials should drink the river water samples to prove they are not poisonous.
Na maelezo ya kisayansi baada ya kupima hayo maji, wanasema ya kwamba sayansi haikuona kama kuna kitu chochote kibaya ndani ya hayo maji. Kwa hivyo wakashindwa kuelezea ni nini kimesababisha maji yamekuwa damu. Na hilo ndilo tulisoma kwenye roho ya unabii ya kwamba sayansi itajaribu kutafuta chanzo, lakini hawataelewa. Kwenye hii video nyingine ina mataifa mengi ambayo yameona mabadiliko ya maji, ambapo pia wanasayansi wake wanajaribu kutafuta chanzo chake, wanashindwa. Mpaka wengine unasikia kwenye hiyo video wanasema hapana, haya ni yale mapigo saba yameanza. Unajua watu hawajui ni nini kinaendelea na kinahusiana na mapigo. Waadventista wa Sabato ndio tu wanajua ya kwamba yale mapigo saba wakati ambao yatamwawa utafika, na ni wakati ambapo rehema itakuwa imefungwa baada ya vituko na vitimbi vya sanamu ya mnyama. Watu wengine wakiona hayo wanasema ni kama mapigo saba yameanza. Ndiyo, ni mapigo saba yameanza, lakini kama onyo kwa watu wa ulimwengu wasivunje amri za Mungu. Mataifa ambayo yameathirika kulingana na hii video ambayo nitakuwekea ni taifa la Indonesia, kuna taifa la St. Mary's, Jamaica, likifuatwa na Delta State huko Nigeria. Pia litafuatwa na Urusi, itafuatwa na Yangtze River huko China. Huu mto wa Yangtze ndio mto mrefu kabisa katika nchi ya Uchina. Huo mto ulibadilika ukawa damu. Na mwisho ni Uturuki.
Water change and turn red blood inna Port Maria town yah. Look how it turn red blood. I show you know. Scientists come test the water and dem nuh know what make it so red, and dem seh it a get redder.
Bisa merah begini. Air kali berubah menjadi warna merah.
The rivers are running red with, well, no one actually knows what the rivers are running red with. These pictures emerged last week from Chongqing. The Yangtze River, the longest in China, has turned blood red as it runs through the city. The Chongqing Environmental Protection Bureau has an explanation, however. Sand. That's right, the rivers look like this because of sand.
Video nyingine ya ushahidi ni jambo lililofanyika mwezi wa 4 mwaka huu kule Iran. Imam Square huko Iran, maji yalibadilika yakawa damu. Hiyo video nyingine tena ni ya Iran, maji yalibadilika yakawa damu huko kwa Waarabu, nchi za Kiislamu. Video nyingine inayofuata ni ya kutoka katika nchi ambayo Waislamu wanaita kwamba ni takatifu ya Saudi Arabia. Huko karibu na Dead Sea, maji yalibadilika yakawa damu. Wanasayansi wamejaribu kutafuta ni nini kilisababisha, wameshindwa kupata maelezo. Nchi inayofuata ni nchi ya Urusi. Mto huko Urusi, Siberia, maji yalibadilika yakawa kama damu. Maelezo hawapati, kinachosababisha hawakijui.
Of a river of blood. And that's actually what it looks like, which is kind of spooky.
There's some colorful folklore from this area among Siberian nomads that you cross a river of blood to enter into the afterlife, to go into the underworld.
Satellite imagery does suggest that this river is surrounded by death. Within miles of its banks, there are little or no signs of life.
It's just a death zone. No plants or animals. What is killing all this stuff?
Sasa nakupeleka katika nchi ya Japan, tuone vile ambavyo maji yalibadilika yakawa kama damu mpaka raia wakaogopa kweli. Nakupeleka katika nchi ya Uturuki ambapo kilichofanyika ni kwamba tetemeko lilikamata sawa sawa. Na wakati tetemeko lilifanyika, maji yakageuka yakawa damu. Hii sasa tunaona pigo hili la tatu, maji kuwa damu, na pigo la saba, tetemeko la ardhi likipewa ama likipeanwa kwa nchi ya Uturuki. Na tukumbuke kwa hayo yote ni dunia inaonywa, na zaidi sana ni watoto wa Mungu wanaambiwa kwamba fungueni macho yenu mjue ya kwamba mambo tayari ndio hayo, mjitayarishe. Tena tuelekea huko China, maji yamebadilika yamekuwa damu tena mwaka huu.
Other night, folks smelled something strange, and then the Wenzhou River turned red, blood red, and nobody knows why.
Sasa nakupeleka Indiana, Marekani, na huko nako maji yalibadilika yakawa damu.
Now and yeah, don't adjust your screen there. The river you see there really has turned red in northern Indiana.
In Revelations that the waters turn red, and that's the end of time.
Yeah.
Oh, wow.
Reminds me of the Ten Commandments there.
A little bit, right?
Yeah, absolutely.
Katika kitabu cha Ufunuo ambapo tumesoma ya kwamba maji yatageuka kuwa damu, neno limesema ya kwamba viumbe hai waliokuwa ndani ya bahari walikufa. Ili kuleta kionjo cha yatakayotokea, maajabu ni kwamba samaki wamekufa kwenye maeneo mbalimbali duniani. Ili Mungu awakumbushe ya kwamba haya ni kionjo cha mazito nitakayowaletea. Wanasayansi wamejaribu kujua chanzo cha samaki kufa kwenye mabahari mbalimbali duniani, wameshindwa, hawajui. Wanajaribu kuguess, wanajaribu kutafuta, lakini hawapati. Na hilo linatimiza neno la mjumbe wa Mungu. Tunaanza na nchi ya Vietnam. Nakuvukisha nikupeleke kwa taifa lingine ambapo ni nchi ya Ugiriki, uone vile ambavyo samaki walikufa ajabu. Haya yote yanafanyika kipindi hiki ambapo dunia imejitayarisha kuasi sheria ya Mungu.
Όταν έπεσε τις τελευταίες 4 ημέρες ξαφνικά η στάθμη του νερού, αυτά ήρθαν στον παγασητικό κόλπο με αποτέλεσμα να γεμίσει ειδικά στην περιοχή του λιμένος Βόλου και γύρω από τα όρια του Δήμου Βόλου οι ακτές και να έχει δημιουργηθεί τεράστιο αισθητικό κυρίως πρόβλημα.
Tuelekee kule Japan tuone hili lilivyofanyika, vile ambavyo samaki walikufa.
そして沖の方を見ますと、波ではなくイワシが打ち寄せてきています。
Mwisho na kupeleka Marekani huko Florida uone vile ambavyo samaki wanakufa, wanakaa kama vichaa, alafu wanakufa na chanzo chake hakijulikani.
From ABC 7, this is News at 7.
A mystery condition is killing Florida's most endangered fish. 53 small-toothed sawfish have died in Florida this year. That's about 10 times the number of yearly deaths we usually see. Those are the latest numbers from FWC after another sawfish was found dead in Tampa Bay earlier this week. ABC 7's Alex Howard first brought you this story months ago amid reports of spinning fish and dead sawfish in the lower Florida Keys near Cudjoe Key. Hi and welcome to ABC 7. Thanks so much for watching. I'm Megan Miller.
And I'm Elise Chingeri. In recent months, reports of strange behavior. I mean, the videos are strange, and the deaths that sawfish have been creeping north. Tonight, Alex is in studio getting you more on what's happening after speaking with those experts.
Megan, we've been following this sawfish mortality event for months now. And what makes this most recent death especially alarming is where it happened. The fish died in the Gulf of Mexico near Tampa. That's far away from where the rest of the deaths have been recorded in the Florida Keys. We have some video of the fish that died. This was taken by a local ecotourism business and sent to researchers from FWC. It was found dead by those same researchers just hours later. Earlier today, we also spoke with experts who say the behavior and death of this sawfish is consistent with what's been happening in the Florida Keys for the past 6 months. In fact, the state sponsored research into what is causing sawfish to die, and it's been going on for months now, and so far, scientists still don't know what's happening.
Nimekuonyesha vile ambavyo Mungu ameonyesha dunia juu ya viumbe kufa baharini. Pigo la nne. Ufunuo inasema Mungu atakapoleta pigo la nne, jua litapewa uwezo wa kuwachoma, kuwaunguza watu kwa joto la ajabu. Watu watachomwa, watu watakaangwa na jua ajabu. Katika kitabu cha Ufunuo 16 na mstari wa 8 na 9 inasema, malaika wa nne akamimina bakuli lake kwenye jua, nalo likapewa nguvu za kuwaunguza watu kwa moto. Watu wakaunguzwa na hilo joto kali, wakalaani jina la Mungu aliyekuwa na uwezo juu ya mapigo haya. Tena wakakataa kutubu na kumtukuza Mungu. Ni nini kimefanyika mwaka huu kuonyesha kwamba pigo la nne la jua kuchoma watu linangoja dunia kwa sababu ya kuvunja amri za Mungu? Hivi majuzi mwezi wa 5 wa 6 hapo mmesikia kitu kinaitwa heat wave. Jua limechoma watu, lakini sasa kinachowachanganya watu akili mpaka wasabato wenye neno la Mungu, Wanasikia eti hii ni climate change. Sasa ni climate change imefanya ili joto limekuja. Swali, kama ni climate change, si inamaanisha ya kwamba hali ya anga imeharibika? Ndio. Ni kiraka gani wameweka likazuia tena jua kuchoma watu? Kama ni climate change, jua lingeendelea kuchoma watu. Ama kama ni climate change, basi samaki wangeendelea kukufa kwa sababu climate change haijabadilika kuwa climate change. Climate change ni hali ya anga kuharibika. Kama imeharibika, hilo lingekuwa linaendelea, linaendelea, linaendelea. Lakini ni jambo ambalo linakuja tena linaisha, kuonyesha kwamba Mungu anawaonjesha watu mapigo yake saba. Kwenye video ambayo nitakuwekea ambayo ina ushahidi wa hilo tukio, ni kwamba joto kwenye maeneo mengine ambayo yaliathirika lilifika mpaka 50 degrees, likafika mpaka 54 degrees Celsius. Ni moto kabisa. Alafu ukiangalia kama nchi ya Italia ilifika joto 54 degrees Celsius. Hata picha yake utakapoiona, hata kamera inashindwa kushika kwa sababu watu wanakaa ni kama wako ndani ya moto. Alafu kwenye hiyo video utaona ya kwamba watu ambao walienda kwenye nchi wanayoita takatifu ya Saudi Arabia walichomwa na jua mpaka zaidi ya watu 1000 walikufa kwa sababu ya kuchomwa na jua. Alafu utasikia ya kwamba vifo vingine vilitokea nchi ya India, watu walichomwa na jua mpaka wakakufa. Na pia kule Marekani watu wamechomwa na jua, wakachomwa na jua mpaka kuna moto ambao ulikuwa unawaka huko, umechoma mali, umeharibu mali ya ajabu. Moto ambao umeunguza na kuleta hasara kubwa sana. Utaona kwenye hiyo video ya kwamba wanasema kwamba ni climate change ndio imesababisha haya, ni climate change. Imagine watu wanatembea mpaka na chupa za maji wanajimwagia wakitembea kwa sababu wanachomeka na jua. Mpaka wakafungua cooling centers, maeneo yenye matanki ya maji, ukipita unamwagiwa maji kwa sababu unachomeka, unapikwa na jua. Mpaka umbwa walikuwa wametengewa maeneo, wanaingia wanajibatiza ndani ya maji waokoke kutokana na joto kali ambalo lilikuwa linachoma dunia. Na wanasema walifunga mashule mapema kwa sababu hawangeweza masuala ya wanafunzi kuchomeka na jua kwenye shule. Ni mkasa ama ni msiba ambao ulitokezea, ndilo pigo ambalo niliona lilikuwa zito sana duniani, lililosababisha vifo vya ajabu. Acha nikuwekea usikie sasa kwa Kiingereza na ujionee kwa macho yako mambo ambayo yalifanyika.
Welcome to the programme. We're going to start with the extreme weather that's being experienced across four continents, a sign that climate change may again help push temperatures beyond the record-breaking heat last summer. In Saudi Arabia, there are reports that more than 1,000 people have died, pilgrims at the annual Hajj festival killed by the stifling heat. We'll have more on that in just a moment. In India, there have been several deaths in the capital, Delhi. Temperatures were reaching more than 50 degrees Celsius. In Europe, temperatures have also risen, with Greece experiencing its earliest ever summer heatwave. And in the United States, there are wildfires on one coast, made worse with high temperatures, and a tropical storm brewing on the other.
That climate change made the maximum temperatures 35 times more likely, and the nighttime temperatures up to 200 times more likely.
So people are going to have to try and adapt now. Is it possible, before we get on to adaptations, is it possible to predict where and when this is going to happen?
So shading your homes, making sure you're planting trees outside, or just closing the shades when it's really hot is what people can do. But then you also have organizations like the Red Cross, where we're providing first aid for people who are affected by heat stroke, for example, helping people recognize the signs of heat-related illnesses and take action before it's too late. And then, of course,
To the mid-Atlantic, right up to New England. I mean, Maine, if you think about that, that's the easternmost state in the US, doesn't usually get excessive heat, but it's thought that records will be broken there. And in some parts of on the East Coast, like New York City, school is out for some. A lot of schools closed.
Acha nikuwekee sasa yaliyofanyika Saudi Arabia. Kumbuka Saudi Arabia ndipo nchi ambapo Uislamu ulizaliwa. Hawa watu wanasema wanakuwa na ziara fulani takatifu kwenda Meka huko. Eti kila mwaka wanaenda huko Meka. Na wanapofika huko Mungu anawakumbusha ya kwamba hii ibada yenu sikubaliani nayo.
Mwaka huu wamechomwa na jua ajabu. Nitakuonyesha vile ambavyo walichomeka na jua, vile watu walikufa, vile watu waliteseka, wakawa wagonjwa, na hakika utaridhika ya kwamba Mungu amenena. Sauti yake imesikika, mkono wake umeonekana. Msabato, fungua masikio yako na akili yako ujitayarishe.
The global heat wave did not spare West Asia. It did not spare the Muslim pilgrims in Saudi Arabia last week. Many died. And this raised attention once again to climate change.
A pilgrimage that tenets of Islam command Muslims to undertake at least once in their lifetime. According to Saudi officials, over 1.8 million pilgrims participated in Hajj this year, with close to 1.6 million Muslims making the journey from abroad. The Arab Kingdom said that authorities have made logistical arrangements, keeping in mind the heatwave conditions. However, close to 1,000 worshippers have died due to heat-related ailments during the 5-day Hajj. Many more are suffering medical conditions caused by the rising temperature and desert climate.
Yesterday we were on our way and we saw corpses on the road. They were covered white on the road because the temperatures here are really high. And I'm not just talking about old people. Young people have died too. But praise God, if He wanted people to die here, praise God.
Na sio hayo tu, mnara wa nyumba kubwa, jengo kubwa wanaloita Clock Tower, ni orofa ndefu sana, iligongwa na radi ya ajabu ambayo haijaonekana kwingine duniani. Acha nikuwekee hiyo radi uone. Sio hayo tu, Saudi Arabia tena mwaka ule uliopita tena wao watakatifu walipoenda kwenye huo mji mtakatifu, kwenye hiyo ziara takatifu, Mungu tena aliwapa kemeo. Mvua ilinyesha ya ajabu na mafuriko mpaka watu wakasombwa, halijawahi onekana duniani. Hakika sauti ya Mungu inasikika duniani pote, ni watu hawasikii.
يا عيال احنا في العوالي نغرق. يا ولد انت وين رايح؟ يا ولد وين رايح؟
شوف السيارات، شوف السيارات.
الله يا الله، الله يستر، الله يستر، الله يستر. دحين يجيبوا على هنا.
Na pigo la tano je? Anasema ya kwamba katika Ufunuo 16 na mstari wa 10 na 11 anasema, malaika wa tano akamimina bakuli lake kwenye kiti cha enzi cha yule mnyama, nao ufalme wake ukagubikwa na giza. Watu wakatafuna ndimi zao kwa ajili ya maumivu, wakamlaani Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu na majeraha yao, wala hawakutubu kwa ajili ya matendo yao maovu. Mungu atafunika ama atagubika ufalme wa mnyama kwenye kiti chake. Atafunika giza kama lile alilofunika Farao kule Misri. Giza ambalo neno la unabii linasema lilikuwa nzito mpaka watu walikuwa wanashindwa kupumua. Na neno linasema ya kwamba hao watu watafunikwa na giza mpaka maumivu yatakuwa zaidi ndani ya hilo giza. Na makao makuu, kumbuka makao makuu ya mnyama ni Vatican, lakini wanashirikiana na Marekani. Ni ishara gani Mungu ameleta kuwaonyesha ya kwamba nitafunika ufalme wenu na giza? Mwaka huu mwezi wa 4 tuliona Marekani ikifunikwa na giza, na pia Italia ilifunikwa na hilo hilo giza mwaka wa 2022. Mwaka huu Marekani ilifunikwa na lilikuwa ni giza mara mbili, ambayo ni kupatwa kwa mwezi tena kupatwa kwa jua, yaani the eclipse ya the sun na ya the moon. Haya yote yalifanyika kuonya ulimwengu ya kwamba hakika hilo pigo liko njiani. Pigo la sita. Pigo la sita kulingana na Ufunuo ni kwamba maji ya mto Euphrates ama Ufarati ama Frati yatakauka ili njia ya wafalme wa mashariki iweze kutayarishwa. Wacha tusome ndipo nikueleze. Katika kitabu cha Ufunuo 16 na mstari wa 12, malaika wa sita akamimina bakuli lake kwenye mto mkubwa Furati, maji yake yakakauka ili kutayarisha njia kwa ajili ya wafalme watokao mashariki. Unabii wa maji ya mto Euphrates kukauka ni unabii wa mfano, maana katika Ufunuo 17 na mstari wa 15 inasema maji yanawakilisha watu wengi. Kwa hivyo kusema ya kwamba maji ya mto wa Euphrates utakauka ni kwamba uungwaji mkono wa Papa na mfumo wake wa sanamu ya mnyama vile anavyoungwa mkono na watu wengi, huo uungwaji mkono utakoma, utaisha, upapa utaanguka. Ndio unawakilishwa na Papeli wa sasa. Vile Papeli ya wakati ule ilivyoanguka baada ya maji ya mto Euphrates ile zamani kukomeshwa, vivyo hivyo Papeli wa sasa, upapa na sanamu yake ya mnyama, huo mfumo wote utaangushwa. Watu watamgeuka, zile pembe 10 zitamgeuka mwanamke na kumwangamiza. Wafalme wa mashariki ni Yesu na jeshi lake la malaika kurudi. Kwa hivyo huu unabii unasema ya kwamba kabla ya Yesu kurudi, mfumo wa upapa na Papeli nzima utaangushwa, utaanguka, watu watamtoroka, ndipo Papeli iweze kuanguka. Sasa ni nini kimefanyika? Kwa sababu pale inatumika mfano wa River Euphrates, ndio inatumika ya kwamba maji yake yatakauka. Kilichofanyika ni kwamba ajabu, mto halisi wa Euphrates ambao unatajwa kwa Biblia umekauka. Umekauka mwaka gani? Mwaka huu umekauka kabisa. Na kuonyesha kwenye video uone kiwango cha maji kwenye mto wa Euphrates mwaka wa 2020. Utaona mnara ambao umesimama, maji yamejaa karibu mpaka juu ya huo mnara. Maji mengi utadhani ni bahari. Ule mto ni mkubwa ukweli, ulikuwa mkubwa. Lakini utashangaa nikikuonyesha picha ya mwaka huu 2024 maji yamekauka. Huo mto umeisha, umeisha kabisa. Na wanasema ya kwamba haieleweki ni nini kinasababisha huo mto kukauka. Wanasema the waters are vanishing mysteriously. Imekuwa ni siri kubwa ambayo sayansi imeshindwa kueleza maji ya River Euphrates yanaenda wapi. Lakini wewe leo umejua ya kwamba ni Mungu anayakausha, ndipo awakumbusha ya kwamba hili ni ishara kwamba ile Euphrates ya unabii itakauka. Kwa hivyo acha nikuweke hiyo kilipu ndipo uone hakika ya kwamba huo unabii umetimia.
The Euphrates River continues to dry up.
The river Euphrates has recently been drying up.
And dried up and something.
Euphrates River and it drying up and
العراقية وعدم تنفيذ الاتفاقيات المائية من
Euphrates River is extremely drying up in 2024. It is not the prophecy anymore. It is the reality that we have to face in our lifetime. This is Euphrates River waters in 2020. The water is still full, almost reached the top of the tower. This is the Euphrates River now. Just in 4 years, the Euphrates River has been drying up at an alarming rate. You see, the tower has left without waters around it. This is the current state of Euphrates River water. You can also find an island in the middle of the river. The river is only 40% left, and the water is very shallow. You can see the bottom of the rivers in the hot days. In some part, the river has stopped flowing and people can cross it with bare feet. The pollution is everywhere and the water is obviously undrinkable.
Pigo la mwisho ambalo linazungumziwa ni pigo la saba. Anasema ya kwamba kutakuweko na tetemeko kubwa ambalo halijawahi kuwa duniani. Na pia katika hilo pigo la saba anazungumza ya kwamba kutakuwa na mawe ya mvua ama hailstones ambazo ni nzito sana, hazijawahi nyesha duniani, zitaiangukia dunia kama adhabu. Katika Ufunuo 16 na mstari wa 17, 18 na 21 anasema, malaika wa saba akamimina bakuli lake angani, na sauti kubwa ikatoka mule hekaluni katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa. Kukawa na mianga ya umeme wa radi, ngurumo, radi na tetemeko kubwa la ardhi. Hapajawa kamwe na tetemeko kubwa la ardhi kama hilo tangu mwanadamu awepo duniani. Mvua kubwa ya mawe wenye uzito wa talanta 1 ikashuka kutoka mbinguni ikawaangukia wanadamu. Nao wanadamu wakamlaani Mungu kwa ajili ya hayo mapigo ya mawe, kwa sababu pigo hilo lilikuwa la kutisha. Mambo yapi yametajwa kwenye hili pigo? Ni kwamba kutakuwa na tetemeko kubwa ambalo halijawahi kuwa duniani. Anasema pia kutakuwa na radi ya ajabu. Pia anasema ya kwamba kutakuwa na mawe ya mvua yenye uzito wa talanta 1. Na hapa naona wanasema talanta 1 ni kama kilo 34. Mawe makubwa kweli yataanguka kutoka mbinguni yawaangukie watu kwa sababu ya kuabudu mnyama. Hili pigo ni zito kweli. Je, mwaka huu haya mambo yamefanyika? Ndio. Mwaka huu kumekuwa na matetemeko mengi na hata sasa bado yanaendelea vile ninavyoongea, yanaendelea kuripotiwa matetemeko makubwa yenye uharibifu mkubwa, yamefanya madhara na hasara kubwa. Na kuwekea kilipu ya kwanza kutoka katika nchi ya Taiwan ambapo tetemeko lilikuwa 7.2 tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu.
Taiwan's strongest earthquake in a quarter century sent items flying off rocking shelves inside this home in New Taipei City and interrupted a live newscast. Buildings like this one in Hualien on the east coast leaned at impossible angles. It's hard to fathom how they remained standing. Taiwan's earthquake monitoring agency measured a magnitude of 7.2. The U.S. Geological Survey put it at 7.4. The state-owned Central News Agency reported that two of the dead were hiking when they were hit by falling rocks. The quake hit during the Wednesday morning rush about 11 miles south-southwest of Hualien, a mostly rural area. Train service stopped across the island, as did subway service in Taipei. Landslides and debris struck tunnels and highways. Traffic on the east coast ground to a halt.
Students were evacuated from their schools and donned safety helmets for protection. As aftershocks continued, some covered their heads with textbooks to fend off tumbling objects. Earthquakes are common in this part of the world, but this one was especially powerful. One woman who lives in Taipei says this was the first time an earthquake scared her to tears.
Mwezi wa 8 tarehe 8 mwaka huu, Japani ilikumbwa na tetemeko kubwa lenye uzani wa 7.1.
嘘やろ？おかん、早くこっち来いってば。
Eneo pia ambalo lilishuhudia tetemeko kubwa sana mwaka huu ni katika nchi ya Indonesia ambapo uharibifu mkubwa sana ulishuhudiwa.
Jalan, jalan.
A strong, shallow undersea earthquake shook eastern Indonesia's main island of Java on Friday, causing some damage but no immediate reports of casualties. Two other earthquakes of lesser magnitude struck the same area earlier Friday and were also felt in Surabaya, the nearest city, while buildings in the capital, Jakarta, shook for several seconds later. Indonesia, an archipelago of 270 million people that frequently experiences earthquakes, is susceptible to seismic fluctuations because it lies on major geological faults known as the Pacific Ring of Fire.
Neno lilisema pia kwamba kutakuwa na radi na ngurumo za radi nzito nzito. Nilikuonyesha mfano wa ile ambayo ilitokea huko Saudi Arabia. Hayo yote ni kionjo tu. Sasa nakuleta kwenye hilo la mvua ya mawe ambayo itanyesha duniani. Je, mwaka huu haya mambo yameonekana duniani? Utashangaa. Na kupeleka kwenye nchi mbalimbali ni kuonyeshe vile ambavyo mawe ya mvua yamenyesha ambayo hata uwe haujaona katika maisha yako. Kama onyo. Nchi ya kwanza ni nchi ya Ufaransa. Tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu, mvua ilinyesha ya mawe ambayo yalikuwa makubwa, ukubwa wa 8 inches, inchi 8, mawe ya inchi 8.
Et ce grêlon, il fait entre 9 et 10 cm et on est que en zone rouge à Vichy. Donc tout ce qui est dans le nord.
The French sky was covered by a storm of giant falling rocks, as reported by Météo France. Dark skies Sunday afternoon for wind and storms. These disturbances were accompanied by impressive hailstorms in Paris, Vernier, eastern France, but also Switzerland and the rest of France. All provinces in the region are also placed on a yellow storm warning by Météo France this Sunday. Due to this weather condition, the capital announced the closure of parks, gardens, and cemeteries from 4:30 p.m. Hail actually fell in Val d'Oise, Yvelines, Essonne, and Hauts-de-Seine, as well as some very specific areas of Paris, as shown in amateur videos on X. In the west, east at Hauts-de-Seine, significant rainfall was recorded at Nanterre or near the Longchamp racecourse. In the town of Mantes-la-Jolie, the storm also passed, as evidenced by many videos posted on social networks. In the Oise, between 2:30 p.m. and 3:00 p.m., a cyclone passed through the village of Mareuil-sur-Ourcq in the east of the Oise, near the border with Île-de-France. In addition to the Paris area, storms and hail also occurred in Eure and Yonne. These two provinces are also placed under a yellow storm warning.
Nchi ya pili ambayo imeshuhudia hayo mawe ya mvua ni nchi ya Canada huko Calgary. Katika maisha yote ya nchi ya Canada huko Calgary, hayo hayajawahi onekana. Mawe ya mvua ukubwa wa inchi 5 yalianguka na kusababisha hasara kubwa. Na kuwekea hiyo video uone mwenyewe yaliyotokea.
Some areas of Calgary International Airport remained closed Tuesday morning after multiple severe thunderstorms in the Calgary area triggered emergency warnings the previous evening.
Through the ceiling. Oh my God. It freaking broke. Oh no. Yeah, we gotta go, we gotta go.
Environment Canada said in multiple warnings, All of which ended Tuesday, that the storms were likely to produce very strong wind gusts, hail the size of baseballs or larger, and downpours. Pour water. Extremely large hail can break windows and destroy property and vehicles. Strong winds can toss loose objects, damage weak buildings, break tree branches and topple large vehicles. A meteorologist with Environment and Climate Change Canada said atmospheric conditions in the area were ripe for the storm to become intense. A spokesperson told Postmedia on Tuesday morning that Calgary police have received multiple reports of property damage, primarily from neighborhoods in the city's north. Across southern Alberta tonight, we are facing a volatile atmosphere, Pimiscurn told the news in an interview Monday night. The storms are currently east of Calgary and continuing to move east, so we expect them to reach the Saskatchewan border tonight and continue moving east from there. Calgary, initially under an emergency warning, is now under a severe thunderstorm warning, according to Environment Canada's website sometime after 11 p.m. Pimiscurn said the largest size of hail the agency received from Calgary was about 4-5 centimeters in diameter, about the size of a golf ball.
Ushahidi wa tatu, kwa sababu sitakuwekea wote na kuleta huko Europe, katika nchi ya Italy pamoja na nchi ya Austria, ujionee yaliyofanyika.
A giant 5-inch water and hailstorm literally knocked down Porto Sant'Elpidio. The storm affected the entire Fermo region, with record-sized hail falling across many parts of the territory, but hitting the province's north coast the hardest. Thunder and dark sky at 2 p.m., temperature plummeted. In less than half an hour it was the end of the world. Water and hail flooded the roads. No neighborhood is spared: Corva, Faleriense, Marina Picena, but above all the center and seaside villages.
Mai visto una roba del genere, guarda.
A wave of bad weather hit the Marche region with strong thunderstorms and hail that turned roads into glaciers, as if they were covered with snow. It is currently impossible to estimate the damage because the emergency lasted throughout the afternoon, although in the evening the sun also came out again. No injuries were reported, but flooded homes, businesses, wine cellars, tunnels and roads caused widespread distress.
Mamma! Aiuto! Mai visto una cosa così? Madonna.
Please join us every day to stay updated with weather information. Don't miss out, click the register button to support us.
An airplane in Europe was badly damaged after flying through a hailstorm. These are new images into our newsroom. It happened on an Australian Airlines flight with 180 people on board. You can see the extent of the damage on the nose and the cockpit windshield. The pilot encountered hail in a thunderstorm cell about 20 minutes before landing safely in Vienna. A Mayday emergency call was issued. Passengers say they experienced a couple of minutes of rocky turbulence.